Sisi tumekuja na teknolojia mbalimbali katika Sabasaba ya mwaka huu. Teknolojia ya kwanza, kwa vile kituo chetu kinashughulika na mazao mawili au kimepewa majukumu makuu mawili. Moja, kushughulikia uendelezaji wa zao la kilimo nchini, na mbili, vile vile kusimamia bioteknolojia nchini. Kwa misingi hiyo, tumekuja na teknolojia za minazi kama zifuatavyo. Moja, tumekuja na teknolojia ya mbegu za minazi. Kwa nini tumezileta? Kwa sababu tumepata na tumekuwa tukipata wahitaji wengi, wadau wengi wamekuwa wakiulizia sana kuhusu kwanza kilimo cha minazi. Na ukizungumzia kilimo cha minazi pamoja na mambo mengine yote, lakini lazima ujue unapata wapi mbegu au miche. Kwa hiyo tumekuja na mbegu yenyewe ambayo mdau akiiona atafundishwa na kuelekezwa kwamba hii ndio mbegu inayostahili kupandwa, kuoteshwa au kuatikwa ili uweze kupata mche. Unapata mche wa mnazi ambao ndio unaenda kupandikiza shambani kwako. Kwa hiyo sisi hatuuzi mbegu, sisi tunauza miche ya minazi. Kwa hiyo tuna vitalu vyetu, tunaatika, ikisha kuwa baada ya miezi 6 mpaka 8, ni ikisha kuwa na majani 4 mpaka 5 na kuendelea, ndipo tunapowauzia wadau wetu. Kwa hiyo tumeleta hiyo miche na tumeleta na mbegu ili wadau wetu wa kilimo na hasa wale wanaolima minazi waweze kujua wanaweza kuchagua vipi mbegu na wanaweza kupata wapi mbegu za miche ya minazi. Kwa hiyo tumeleta. Pamoja na hayo, lakini pia tumeleta na mbegu ambazo hazifai. Kwa mfano tumeleta miche ambayo imepitiliza, ambayo hata ukiichukua kwenda kuipanda haitofanya vizuri. Tumeleta kwa ajili ya kuwaelewesha kila kitu. Sawa. Ukitaka kulima kilimo cha minazi, lazima ujue shamba lako, udongo na kila kitu. Lakini tuna kituo kinachoitwa TARI Mlingano, chenyewe kinafanya shughuli zote za udongo. Kwa hiyo ni vyema mkulima wa zao la minazi anapotaka kulima pia ajue shamba lake likoje ili aweze kulima. Ni vizuri na ajue kabisa kwamba anapotaka kulima minazi, minazi ni zao ambalo linahitaji matunzo kama mazao mengine, sio aliache kama mza au kama mmea mwitu. Wengi wanapanda minazi alafu wanaiacha ikue tu kama mazao mwitu. Umenielewa eh? Hawaitunzi na ndio maana hawaoni faida ya minazi. Sawa eh? Kwa hiyo pia ukitaka kulima minazi lazima ujue jinsi gani ya kukinzana au jinsi gani ya kuhudumia wadudu na magonjwa. Kwa hiyo tumeleta hizo teknolojia ambazo zitawafanya wakulima wengi waweze kujua minazi inaathiriwa na wadudu gani na magonjwa gani, na tumeleta sampo ya wadudu na tumeleta sampo ya magonjwa na tumeleta nazi ambazo zina magonjwa ili aweze kutambua. Anaweza akadhani kwamba yuko ana minazi mingi akajua atavuna, kwa sababu hajui dalili za magonjwa, hajui mnazi wake umeathiriwa vipi. Kwa hiyo anaweza asijue chochote na mwisho wa siku akajikuta havuni pamoja na gharama alizoziweka kwenye kilimo cha minazi. Na mtu anaweza akakata tamaa akaona labda kilimo cha minazi hakina faida, lakini kwa sababu hajui. Lakini pia tumeleta teknolojia za kanuni bora za kilimo. Mteja, mkulima yote atakapofika hapa ataelezwa kanuni bora za kilimo cha minazi, jinsi gani ambavyo anaweza akapanda kuanzia kanuni na kuanzia vile vile apande vipi kutoka mstari mmoja mpaka mwingine, vile vile jinsi gani ambavyo anaweza akachanganya mazao. Sawa, sisi tunasema hivi, ili mkulima alime vizuri mazao yake ya minazi, shamba lake la minazi, na asikate tamaa, alime kilimo mseto, achanganye mazao. Tunasema kwa mfano mtu anasema minazi sisi tunatangaza na tunazalisha minazi inayoitwa East African Tall. Umenielewa? Ni minazi ambayo au ni mbegu ambayo inazaa baada ya miaka 5. Ukimwambia mkulima hivyo anaweza sema he, Nitasubiri miaka 5 ndio nivune? Lakini sio. Yani ndio maana tunamwambia wakati amepanda minazi, tunampa jinsi gani ya kuacha nafasi kutoka mstari mpaka mstari na mmea na mmea, ili aweze kuchanganya na mazao mengine. Kwa hiyo wakati anasubiria minazi yake ikue, lakini kuna mazao mengine pia ambayo anaweza akavuna na vile vile akafaidika. Anaweza kuchanganya na mazao ya muda mrefu, kwa mfano miembe, michungwa, na anaweza akachanganya hata na malimao. Lakini pia anaweza akachanganya na mazao ya muda mfupi kama mihogo, mananasi, viazi vitamu, mazao ya jamii ya mikunde na ambayo yanaleta urutuba pia kwenye udongo. Vyote hivyo tunawafundisha wadau wetu tukiwa ofisini, lakini kwa sasa tuko Sabasaba, tutafanya kazi hiyo kwa muda wote ambao tuko hapa. Lakini pia tumeleta teknolojia ya uongezaji wa thamani wa mazao ya minazi. Naomba niseme, ukipanda mnazi hakuna chochote kinachotupwa kwenye mnazi, kuanzia juu mpaka chini. Minazi inatumika, mbao zake zinatumika kutengeneza samani ambazo ni ghali kuliko mtu anavyodhania. Lakini pia unaweza ukatengeneza vitu tofauti. Hizi zote ni bidhaa ambazo zinatokana na yani kutokana na kilimo cha minazi zote mpaka hapo chini. Unaweza ukatengeneza viti, unaweza ukatengeneza makapeti, unatengeneza mafuta ya mwali ambayo ni mazuri kwa watoto wanapokuwa wamezaliwa na kwa watu wazima, na yana faida kubwa sana. Na tofauti ya mafuta yetu haya ni mafuta ambayo tunachuja kwenye mashine na tunakamua kwenye mashine halafu tunachuja, hatuyachemshi. Inaitwa cold press, tofauti na mafuta mengine ya nazi ambayo wanakuna alafu wanaenda wanayakaanga, wanayachemsha mpaka mafuta yaje yatokee. Lakini kwetu sisi hatufanyi hivyo. Sisi tunakuna nazi, tukimaliza tunaanika, tukimaliza tunapeleka kwenye mashine, tunakamua, tunachuja, tunaweka kwenye chupa, tunauza. Ndio maana inaitwa mafuta mwali au kwa Kiingereza inaitwa virgin coconut oil, ndio maana yake.